Happened to humanity? What happened to humanity? This lady up here, she's called Maureen Onditi, and she's in Saudi Arabia. She went through an agency called Rehoboth Agency of Madam Josephine Muhami. So wakati alifika Saudi Arabia, she only worked for 2 months and then the boss didn't like her. It's like the package that the boss ordered was not what they expected. Wakamrudisha kwa ofisi without pay. She worked for 2 months without pay. Wakamrudisha kwa ofisi yake ya Saudi Arabia. Unajua hao watu wako na madharau, na nilikuwa nimeambia watu boss anaweza cancel contract wakati wowote. But huu mwanadada hakukataa ati afanye kazi. Ule boss alimumistreat 2 months, akamfanyia kazi for 2 months without pay, akamrudisha kwa ofisi, wakamweka huko. Boss akasema hawezi uzwa kwa nyumba nyingine. So wamemweka kwa nyumba, yani wamemweka kwa ofisi for some time now, and what they are demanding ni money, pesa yenye walichukulia huyu msichana Saudi Arabia, 500,000 Kenyan money. Imagine, hii ndio wizi sasa. Hii ndio inaitwa wizi. Unachukua mtu akufanyie kazi, hajakataa kazi, unamkataa, unamrudisha kwa ofisi. So amekuwa detained kwa ofisi mpaka familia yake itume 500,000 Kenyan money ndio aweze kutolewa kwa hiyo ofisi arudishwe nyumbani. Tunaweza ambiwa ile makosa alifanya kweli? Kwa nini watu wanakuwa wanyama hivi by the way? So Madam Josephine, hizi biashara mnafanya na Waarabu hatuelewi ni za nini. Hizi biashara unafanya hazieleweki kwa sababu there is no way unaweza peleka mtu kazi, hajakataa kazi, amekataliwa na boss, amerudishwa kwa ofisi, then mwanza kudemand pesa mlipe ndio areleasiwe. Hawampeleki kazi, wanasema familia itafute 500,000 ndio watoke kwa hiyo ofisi. I'm just sharing this one, maybe inaweza kufikia Destiny Helper. I'm going to share the number of the Rehoboth agency ya Madam Josephine. We just ask her because for me she's not responding to any of my texts. Familia aliwaambia watafute hiyo pesa ndio huyo msichana atolewe kwa hiyo ofisi. Aki. Vitu zingine aki naangalianga hivi nasikia vibaya. So huyu hatujui huyu msichana atakaa kwa ofisi kwa muda gani mpaka hiyo pesa imepatikana. So is it mtu umetoka hapa uende kutafuta green pastures. Umefika pale mambo imebadilika. Ni familia yako tena inafaa kutafuta pesa ya kukurudisha nyumbani kweli? This is really unfair. Nataka kushare namba ya hiyo ofisi ya Saudi Arabia because sasa hii boss hatuna biashara na boss because boss alishamrudisha kwa ofisi. So hii ofisi pesa huyu msichana anaomba hata ajui. Hakuna mtu anajuanga. Pesa wao ndio wanapewa ma agent, wanagawana ofisi ya Saudi Arabia na ya Kenya. Sasa huyu wewe unaekelewa makosa yenye hakuna, unapelekwa unaenda kufanyishwa modern slavery na ulipwi. Alafu unahangaishwa tena familia yake. Sasa kama alikuwa ameenda kutafutia familia yake, na for sure hii familia itatoa 500,000 wapi tena ya kumtoa Saudi Arabia? Na maybe mtu alikuwa ameenda akiwa na matumaini. Hivyo ndio dreams zinakuwa shattered. Dreams zinakuwa shattered hadi unashinda kwani kunaenda aje? Hii inaweza kuita kama bad luck. Guys, I'm just requesting the Lucky Mum family wherever you are. Please, if you can't help, you can share this video. Let's try to create awareness what happens behind the scenes and make this world a better place for everyone. Tukutane pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to pin the numbers of the office in Saudi Arabia and the number of Josephine Muhami of Rehoboth Agency in Kenya. We just talk. Tuwaulize kama huyu msichana atakuwa anakaa kwa hiyo ofisi na hiyo 500,000 itatoka wapi yenye itamtoa kwa hiyo ofisi, na kwa nini watu wanapenda kufungia watu wengine kwa ofisi? Kuna biashara zenye hazieleweki. So wanataka tu kufaidika mara mbili ama mara ngapi sijui. Because 500 ni ya kazi gani? Kwani ananunuliwa? Kwani ni mtoto anakuwa adopted? Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Tusiposimama na watu wetu, watu wetu wataangamia. By the way, wasichana wenzangu, ni mkiona maneno kama haya, hizi ni vitu zenye zinatu affect wale watu wenye wako Gulf mostly. We need to stand for one another. Hata kama hutaweza kusaidia, you can share. It will reach to a destiny helper. Tuone kama tunaweza saidia Maureen aweze kurudi nyumbani. Au maofisi wanafanyanga watu hivyo, na hizi ni biashara agent wako nazo tu. Wanataka tu kuomba pesa mingi kutoka kwa familia because kama hakuwa amemaliza 3 months alikuwa anafaa arudishwe tu nyumbani tu.
But sasa hii story ya kumweka aende kukaa kuitisha fine, it is not making sense anymore. Please guys, let's meet kwa Facebook pale. Nitapeana namba za hao watu tuweze kuwatumia salamu, tuone kama watarudisha huyu msichana. This is unfair.